Kwa hivyo Allah tabarak wa taala katuletea mabadiliko ya siku ili tukumbuke tuna mpenzi Allah. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ndiye mpenzi wa waumini. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wanaomwamini Allah ndio wanaompenda Allah zaidi. Na Allah wakati wote anawapenda wale waumini wake, yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah anawapenda waumini na waumini lazima wampende Allah tabarak wa taala. Njia ya mapenzi ni kuwa karibu na umpendaye, na chombo cha kukubeba kukuweka karibu na Allah si kingine, ni ibada. Kwa hivyo lengo la kuja siku hii na hii ni upate kukumbuka mpenzi wako Allah tabarak wa taala, au arada shukura, au kwa mwanadamu ambaye atataka kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu usipomshukuru Allah tabaraka wa taala neema zinabadilika kwako, zinakuwa ni nakama, inakuwa ni mateso zile neema ulizopewa. Usipojua kwamba kuna wa kushukuriwa, basi neema zinakufanya wewe sasa wewe ndiye uzitumikie neema baada ya neema kutumikia wewe. Na angalia mwanadamu anapoziweka neema mbele zinavyompeleka mbio, kwa sababu anasahau Almun'im. Na Allah ajua kwamba wewe hizi neema zitakushinda, akakuwekea jambo la kumshukuru yeye, la in shakartum la azidannakum. Basi kama wazipenda sana hizi neema, tumia hii njia ya kunishukuru ili neema ziweze kuongezeka kwako. Kila ukinishukuru na neema hizi zitaongezeka, kwa sababu tabia ya mwanadamu apenda neema, mwanadamu apenda mali, mwanadamu apenda starehe, apenda watoto, apenda mke, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatir almuqantara. Ni vitu kawaida, lakini Allah akakupa limit, na huwezi kuwa na limit ya mapenzi ya neema mpaka utakapompenda zaidi yule Almun'im, mwenye kuzileta neema zile, ukamkumbuka. Liman arada an yadhakkara au arada shukura.